Zima ya claim submission and so and so. Kwa hiyo japokuwa najua kulikuwa kuna improvement ambazo zilikuwa zinaendelea kwa wenzetu wa Ministry of Health, lakini tulijaribu ku digitalize ile SDG iliyopo kwa sababu ina parameters ambazo unaweza kuainisha kati ya diagnosis na I think na medications ili kuweza kuondoa zile changamoto. Kwa hiyo pia kwenye centralization tunaamini kwamba decision support algorithm zitaweza kutusaidia kuweza kusolve changamoto nyingi, ili pale mteja anapokuwa na submit claim basi tuweze kufikia hatua ya kwamba claim ikishakuwa submitted basi kusiwe na errors nyingi wakati wa NHIF wanazifanyia kazi. Lakini pia kuna swala la centralization, interoperability, I mean kwamba interoperability ni namna ambavyo mifumo yetu itakuwa ina communicate. Ni kweli ile algorithm, I mean ile architecture ambayo nimeonyesha awali pale ndio imetusaidia kuweza kufikia hili swala. Kwa hiyo tumekuwa tuna integration nyingi sana ambazo zinaendelea katika mfumo wa GoTHOMIS na nyingi zimekuwa successfully, na hiyo tunajaribu kuendelea ku enforce hii centralization ili tuweze kupata matokeo mengi zaidi. Sasa kuna swala la pili hapa, kuna ongoing activity ambayo inaendelea inaitwa low resource, GoTHOMIS for low resource, ambapo tunafanya na wenzetu wa eGA. Kwa nini GoTHOMIS for low resource? Ndio nimesema cha kwanza kwamba tumeona kwamba tuna haja ya kuweza kuangalia facility zetu. Facility zetu zina changamoto ya kiinfrastructure. Facility zetu zina changamoto ya human resource, kwa sababu unaweza kaenda kwenye dispensary unamkuta mganga mmoja na nesi wawili ndo wanahudumia facility nzima. Lakini pia sisi katika hii digital interventions hatuwezi tukawacha hawa. Kwa hiyo that's why tumekuja na hii low resource ambao wenzetu wa eGA pamoja na sisi tunaendelea, ambapo tunaamini kwamba katika low resource tukishamaliza hii kazi tutaweza kufikia facility nyingi zaidi, zile ambazo ziko vijijini na zile ambazo zina changamoto hizo za infrastructure na human resource wachache. Kwa hiyo katika interoperability, of course, this is a base architecture ya interoperability ambayo ipo kwenye upande wa afya. Ni kwamba katika TAMISEMI sisi tunasema tuna Muungano Gateway, upande wa Wizara ya Afya wana HIM ambayo ni Health Information Mediator. Kwa hiyo katika kuweza kuhakikisha kwamba tuna integrate taarifa zetu katika usalama wa juu, kama mnavyojua taarifa za afya zinahitaji security ya hali ya juu. Kwa hiyo tunatumia hizo gateway katika kuweza kufanya integrations. Na pia nisemee pia kwamba upande wa HIM, kwa sababu tumekuwa tunafanya nao kazi upande wa Wizara ya Afya na upande wa Muungano Gateway, hizi gateway zote ziko integrated na GovESB, ambayo GovESB tunazungumzia ndo ile gateway ya kiserikali. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa matakwa na kwa ajili ya kuweza tuko governing na eGA. Kwa hiyo tuna make sure kwamba pia tuna align na tuko align both PROG and the Ministry of Health. Kwa hiyo taarifa ziko mahali sahihi na zinakuwa integrated katika approach sahihi, na kwa hiyo tujaribu kuongeza more initiative. Okay, nijaribu kuangalia sasa plans, tunatokaje sasa hapa. Kwanza kwetu TAMISEMI tunaamini katika hiyo digital local governments. Najua tuna majukumu mengi, tuna mambo mengi ambayo tunayafanya, lakini hiyo digital local governments katika healthcare tunaiamini na tunaendelea kuipigania na tuko site kwa maana hiyo, na tuko tunaamini kwamba tutatoka Na tunaamini kwa haya mafanikio machache ambayo yamepatikana, basi tunaweza tukaendelea kuboresha zaidi, na ndio maana tunaamini pia katika continuous improvement. Continuous improvement kwa maana ipi? There's a lot of concern ambapo wadau wamezitaja. I think NHIF, you don't have to take that for granted. Kuna haja kubwa ya kuweza kuangalia each and every concern, lakini kwa sababu tunaamini kwenye continuous improvement, kwa hiyo tujaribu kuangalia namna gani haswa sasa upande wa NHIF na upande wa hawa watekelezaji na watengenezaji wa mifumo tunaweza tukaimprove tukatoka pale. Hapo kuna maeneo mawili. Jana wakati najaribu kusikiliza discussion tunagundua kuna maeneo mawili. Kuna upande wa business process na kuna upande wa integrations. Kuna a lot of concern zilikuwa zinatokana na maswala kwa mfano ya catalog mapping. Unagundua kuna baadhi ya error message mtu anazitaja kwa sababu tuko kwenye integration muda mrefu, najua hii ni ya mapping, hii ni ya kitu fulani. Lakini pia katika continuous improvement, I think nitasema kwenye recommendation, lakini upande wa NHIF najua kuna concern moja imetajwa mara nyingi sana, item mapping. Unajua unajua ni kwa sababu kwamba intervention ambazo zilikuwa zinaendelea NHIF walikuwa labda hawakuangalia kwamba kutakuwa tuna facilities ambazo zitakutoa zinatumia EMR back then, kwa sababu ile ukiangalia ile nikisema paracetamol Shelado, I think wengi wananielewa. Ukiweza kuiangalia ile inanibidi kila ninapoanza instance mpya kwenye facility mpya lazima nifanye mapping. Sasa sisi tunawaambia users hivi, sisi tumeshatengeneza ile UI ya kufanya mapping, mkafanye basi hiyo mapping, na unakuta sometime hiyo mapping haifanyiki the way inavyohitajika. Kwa hiyo hizi changamoto zinaendelea kujitokeza kadri na kadri na kadri. Lakini upande wa wenzetu wa Wizara ya Afya, sijui, najua tuna mipango ya muda mrefu, lakini pia tujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukatoka katika mipango ya muda mfupi. Mfano, ukijaribu kuangalia kwenye huduma nyingi unazikuta zipo kwenye dawa, lakini tuna MSD catalog. Naona tuna MSD wana standardize ile price nani ile items kwa kuita paracetamol 500 mg something. Naona sijajua how hard it is for NHIF kuweza ku reconsider hicho, kwa sababu imagine kama upande wa NHIF wangeweza kutumia MSD catalog, sijajua yani how hard it is, najaribu kuwazia tu, kama wangeweza kutumia ile MSD catalog, maana yake kwa sababu kwenye facility ile dawa tunavyokuwa tunazisajili tunatumia ile MSD registered items, that means zina code, that means zimekuwa zimeoana automatic, that means we don't need mapping. Unaona? Kwa maana yake tungeweza kutoka kwa mpango wa muda mfupi kwa kutumia approach kama hizo. Hii changamoto ya mapping itaendelea sana tu, itaendelea sana kwa sababu inasababisha sasa users wanajitengenezea dawa. Dawa fulani sioni, anaenda kwenye system anaisajili. Sawa? Ameisajili dawa ya kwanza, ameita paracetamol 500 mg, amesahau ameweka nukta. Ameenda kusajili item ya pili, ameita paracetamol 500 mg. Wakati unafanya mapping, wewe umefanya mapping na item ambayo ina nukta. At the end of the day unaenda kuitafuta kwenye claim hauioni. Unaona? Lakini unakuta changamoto amefanya user. Kwa hiyo kwenye hili swala mimi naamini sana katika continuous improvement, continuous deployment, tujaribu kuimprove kwenye hapo. Tujaribu kuangalia hata tukitoka, najua tuna services nyingi, tuna madawa, tuna vifaa tiba, tuna a lot of standard, tuna SNOMED, tuna nini, lakini katika mipango ya muda mfupi, kwa sababu hiki kimekuwa kilio sana, mimi naomba Najua Brother Walter hapo unanisikia vizuri na umenielewa sana tu. Naomba tujaribu kulichukulia hili, tuangalie kama tunaweza tukawa tuna mpango wa muda mfupi na tukawa na mpango wa muda mrefu. Pale ambapo zile standardized items zikija, basi tutaweza kuzitumia hizo, lakini kwenye hii upande wa madawa, kwa sababu tuna MSD catalog, I think we can start from there. Swala jingine, tuna changamoto ya infrastructure, kwa hiyo tunaendelea ku improve. Tunafanya kazi na karibu na wenzetu wa wizara ya ICT. Tuna a lot of projects ambazo zinaendelea, kwa tunaamini pia tutaendelea kuboresha infrastructure zetu ili kuweza ku add more integration. Lakini pia technology inakuwa sasa hivi ukienda nchi kama South Korea, ukienda nchi kama China, they've been using AI a lot. AI in healthcare is a key. Kwa hiyo tunaangalia pia namna ya kuweza kujijenga kwa ajili ya kuweza kutumia issues za artificial intelligence katika kufanya hizo clinical decision support, lakini pia katika kuweza kutusaidia katika different business process. Data use at a point of care and collection. Nikirudi hapa tunazungumzia kwamba namna gani ambapo tunaweza tukaifeed data warehouse. Nikizungumzia data warehouse nazungumzia DHIS2. Tunafahamu kwamba katika masuala mbalimbali ya afya, data warehouse yetu ndo key kwa sababu inatumika katika masuala ya decision katika levels tofauti tofauti. Kwa hiyo pia tunaangalia pia namna gani ambavyo tunaweza tukafeed a lot of information to the data warehouse ili iweze kuwasaidia watu wetu wa afya katika kwa sababu mifumo tunaitengeneza kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo through the data warehouse tunaweza tukawasaidia wao katika kufanya kazi na intervention mbalimbali. Kabla sijamaliza, hizi recommendations najua zingine nimezizungumzia hapa wakati wa hii discussions, lakini naomba nizirudie kwa mkazo kwamba swala la services na hii swala la items, let's make it as a first priority, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye discussion yote ya jana, unaona, ukijaribu kuangalia pale tunamtafuta nani mwenye makosa, lakini ukijaribu kuangalia vizuri ni kwamba bahati nzuri kodi hazidanganyi kwamba utaandika garbage in garbage out. Kwa hiyo sisi ma developer tunafahamu hilo, lakini unakuta kwamba ukishapata issue unajaribu ku raise, sasa issue imetokea vipi? Unakuja kugundua kwamba there is a problem with the item, hizo item mapping. Na I'm telling you, this is the only reason I think hizo facilities ambazo tumeziona pale ziko ngapi zile hawajaenda live. This is the major reason, kwa sababu mtu unamwambia okay, nikitaka kufanya, of course kuna issues ilikuwa raised jana, issue ya Simiyu, issues za nyingi, ziko nyingi. Mfumo tumesha integrate, kwa hiyo hata kwenye facility zao ile testing server kwenye verifications ipo, kwa sababu it's the same code base. Kwa hiyo hata ile testing server ipo, lakini sasa ni kwamba okay, wakija wakwambia okay, tunafanyaje ili tuende live? Cha kwanza inabidi kufuata zile procedure za NHIF za kwenda live. Cha pili inabidi ku make sure mnafanya mapping ya item zote. Hivi unajua zile items ziko ngapi? Ni nyingi sana. Sawa. Kwa hiyo sasa kilio kikubwa na changamoto kubwa ambayo naomba nikazie mkazo ni hii. It should be the first priority, ili hata kwenye zile facility 1000 na ngapi twende live na zile. Tunaweza tukawa na mipango ya muda mfupi na muda mrefu, tuangalie hilo. Lakini pia swala jingine nilizungumzia issue ya STG. Issue ya STG, Standard Treatment Guideline.
STG inakuwa kwenye improvement sometime. Sijapata data vizuri, imeshatoka au vipi, lakini nakumbuka kulikuwa kuna maboresho yanaendelea kwenye swala la standard treatment guideline, lakini naomba ni wa challenge wenzetu wa Wizara ya Afya tuwaze kuwa na digitalize STG, yani tuwaze kwa sababu STG sisi tulikuwa tunaitumia, tulijaribu kuitumia kwenye swala la pale daktari anapokuwa anampa mgonjwa dawa, tunaangalia diagnosis kwa sababu tuna standard diagnosis, kwa tunaangalia diagnosis, tunaangalia na dawa, naona, alafu pia tunamfanyia hata suggestion kwa sababu imeandikwa kwenye STG kwamba according to this diagnosis you can use it, iko pale, iko pale. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaandaa a normal stuff, something ambapo wale wakishaandaa ile STG wanaandaa na Excel, ambaye ile Excel tunaiconvert tunaipeleka kwenye certain matrix ambapo inaweza ikawa inabeba zile diagnosis code pamoja na MSD. Ndio nilichokuwa nazungumzia ile MSD code ile inakuwa inarahisisha, kwa sababu kama unatumia MSD catalog kwenye system yako inakuwa inarahisisha kufanya nini? Kufanya ile mapping. Swala jingine among of the recommendation ni continuous improvement. Continuous improvement tuiangalie sana. Wanasemaga kwamba any concern from user, any concern from user. Akishakwambia kitu, don't make a difference. Hiki ni kitu ambacho nimejifunza sana. Na nimejifunza hiki kwa sababu TAMISEMI tunasimamia mifumo mingi. Unaona? Unakuta kuna concern anaizungumzia user wa halmashauri X, lakini user wa halmashauri Y anaenda vizuri. Unaona? Ukichukulia for granted unamkwamisha yeye kufanya kazi yake, kwa sababu mifumo sasa hivi tunaitumia pia katika utendaji kazi. Unaona? Kwa hiyo any concern ya user, yani I believe kwamba NHIF zile concern zote zimeandikwa na zile concern zote msizijaji from experience ya mtu mwingine, useme kwa mbona hii Benjamin Mkapa hapati, mbona hii Gotomis hapati. Hapana, just any concern for user mzichukue, mziangalie, kwa sababu inaweza ikatokea kwenye user X, isitokee kwa user wote, itaenda kutokea kwa mwingine, lakini kwa sababu ukuichukua ukaifanyia utafiti, mwisho wa siku unakuta sasa user X anashindwa kufanya kazi, au user X sasa imefikia hatua inampa ugumu kuweza kutumia mfumo, lakini sasa hukuichukua ile concern. Kwa hiyo ukichukua ile concern, tunaendelea kufanya hizo continuous improvement. Lakini kitu kingine cha mwisho ni swala la standardized requirement for go live. Unaona? Hii nimeiweka hivi kwa sababu tunahitaji kuwa straight. Okay, facility ili iende live inahitaji vitu gani? Na zile checks zikishapita iende live. Unaona? Kwa sababu kuna fear ya kwenda live. That is true. Kwa sababu a lot of system tuna fear kubwa ya kwenda live kwamba what if kwamba tukienda live alafu katokea changamoto. Unaona? What if ukienda live na hisi, na ndio maana sisi tulijaribu kuichagua Galapo kama pilot ili tuweze kuaddress zile changamoto kwa muda mrefu, tupate experience ili tuweze kuwa ready kwenda live. Unaona? Lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwamba upande wa NHIF we need this to be clear kwamba I think hata kama ikiwezekana kuwa kuna document ambayo inaelezea okay, for a facility to go live, sawa, ambayo imeshafanya hizo testing zake especially kwenye staging server, express, staging server na vitu vimeenda vizuri na nini, it should have 1 2 3, na zikishatimia hiyo facility iende live. Hiyo sasa ndo tutaweza kutumia ile opportunity ambayo tunakuwa tunaikosa. Mimi hiyo ni mwisho wa presentation yangu. Kabla ya kumaliza, kwanza niwashukuru sana NHIF kwa kutualika. Na nishukuru pia Collaboration ambayo tumekuwa tukiifanya kati ya NHIF na sisi. Asanteni sana, shukran.
Asante.